Imepiga marufuku kwa vyombo vya habari nchini kurusha matangazo ya tiba asili kuanzia leo, kwa kuwa matangazo mengi hayajasajiliwa na Baraza la Wataalamu wa Tiba Asili nchini, na kuwa matangazo hayo pia ya tiba asili yanapotosha wananchi. Akitoa agizo hilo mbele ya wanahabari, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali haiwezi tena kuwavumilia watu wanaovaa koti la udaktari na wale wote ambao wanataka kuendeleza tiba asili hapa nchini ni lazima wasajiliwe.
Matangazo yote yanayohusu tiba asili na tiba mbadala ambayo hayajapitishwa na baraza yanazuiliwa kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Wizara inavitaka vyombo vya habari kupitia kwenu wanahabari, hasa television, radio na magazeti, kuzingatia sheria na kanuni za tiba asili na tiba mbadala inayozuia matangazo ambayo hayajachunguzwa na baraza. Vyombo vya habari mnao wajibu huo. Kabla hujasaini mkataba na mtu yoyote anayetaka kurusha tangazo lake, mwambie akupe kibali. Cheki na sisi tutakwambia tangazo hilo tumelipitisha au hatujalipitisha. Hairuhusiwi kwa mtu yoyote kutoa huduma za tiba asili na tiba mbadala bila kusajiliwa. Haya ni masharti ya sheria, ni masharti ya kanuni. Ninalielekeza Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuhakikisha kuwa watoa huduma wote wanasajiliwa kwa mujibu wa sheria.